Siku ya leo ni siku ya Jumatatu, ndio tunapata nafasi ya kusonga mbele zaidi, na huu ni msimu mpya wa safari ya ndugu yetu anaitwa Odeta Kimaro. Tumepata nafasi zaidi ya kusikia safari ya maisha yake akiwa anatuambia yale ambayo ameyapitia. Hakika kabisa kuna namna ambavyo unajifunza, kuna namna ambavyo unapata darasa zaidi. Sasa mimi nikukaribishe leo mara baada ya siku ya Ijumaa. Ni siku nyingi zimepita, tunasema Ijumaa mpaka leo Jumatatu, watu wanakuwa wamemisi kweli kweli simulizi. Sasa nikukumbushe kidogo tu, siku ya Ijumaa kuna sehemu ambayo tulikwama. Odeta anasema anapambana kurudisha mahusiano yake na mwanaume ambaye yeye alimpenda sana, na pamoja kwamba kugundua kwamba mwanaume huyu, mtaalamu alimwambia aliyemkamata sasa hivi, yani inaonyesha ni mwanaume ambaye ana nguvu sana, yani ameshikiliwa na watu wengi, yani ni mwanaume ambaye kwa mwanamke yoyote anayekutana na mwanaume huyu anazo sifa nyingi sana ambazo huwezi ukamwachia kirahisi tu, kwa sababu ni mwanaume mwenye fedha, yani mwenye kipato kikubwa, mwenye uwezo mkubwa sana. Sasa hii kwa mwanamke yeyote anayekutana na mwanaume wa design hii, lazima kabisa atatumia njia yoyote ya kumkamata zaidi, ahakikishe kabisa anamiliki yeye tu. Odeta anasema maneno haya, vitu hivi ninaelezwa na mtaalamu ambaye nimekuja huku kupata msaada. Huyu ni mganga, nimekuja kupata msaada ili na mimi nimkamate kisawasawa huyu mwanaume. Ndio hapo ndipo tulipokwama siku ya Ijumaa. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Leo Odeta anasema mimi ninapambana sana, ni kwa sababu tayari moyo wangu umeshampenda mwanaume huyu, lakini pia ninayo imani ya kwamba nikimpata mwanaume huyu zaidi, nikimkamata vizuri katika himaya yangu, basi mimi maisha kwangu yatabadilika kabisa kabisa. Odeta anasema mtaalamu akaniambia wenzako wametoa vya thamani zaidi. Hii ni baada ya kumletea taarifa kwamba kuna dawa alinipa na nikafika kwa mwanaume huyu. Kweli kabisa alionyesha kama kulionekana kama kuna wepesi. Kwanza alinitafuta, nikafika anapoishi, lakini cha ajabu mwanaume huyu alinibadilikia dakika chache. Akaniambia siwezi kulala pale alipo, yani siwezi kulala hapo, niondoke, niondoke. Odeta anasema mimi nikachukia. Sasa anasema kwa nini wakati naona kabisa hapa kama kuna dalili zote za kueleweka, lakini ali change ghafla sana, ali change akasema nitoke, niondoke, sitaweza kulala hapo. Mtaalamu akaniambia pengine wakati unaondoka tu kuna mwenzako mwingine ambaye amekuja mwenye nguvu zaidi yako, ndio aliyelala hapo. Nikamwambia sasa mimi nakwama wapi? Mtaalamu akaniambia ndio maana nilitaka uone hii kazi ni kubwa. Hii kazi inahitaji utoe kilicho cha thamani zaidi. Natakiwa utoe damu ya thamani. Nikashtuka. Nikamwambia damu? Mtaalamu akasema ndio, kwa sababu wewe unamuona huyo mtu ni mtu mkubwa, sio mtu mdogo, mtu mkubwa huyo, ana pesa. Alafu wanawake wengi wanamgombania na kila mwanamke anaenda kwa fundi. Na sisi wataalamu tunajua kwa sababu kitu ambacho kitaweza kukupa wewe milki, kukupa wewe utawala, yani kumtawala, lazima kiwe na nguvu kuwazidi wenzako.
Lakini eti hii sijui dawa ya kuoga, sijui uvutie uvutie. Wenzako hawaishi hapo, wanafanya kitu. Nikamwambia we babu, akasema nakwambia kweli. Nikamtazama rafiki yangu, unajua hivi vitu sijawahi mimi kuvishiriki, kwanza ni muoga sana. Lakini mtaalamu akaniambia havihitaji uoga ya mambo, vinataka utayari na utaona mambo yatakavyokuwa super. Nikamwambia nifanye nini? Mtaalamu akaniambia sasa nataka nikwambie cha kufanya. Kitu kilicho cha thamani ni kile ambacho unakipenda, unakifikiria, unakipambania, umekipa nafasi ya kwanza katika maisha yako, unakitoa kwa uchungu. Hicho ndicho cha thamani ambacho kitakubusti zaidi. Nikamwambia sijakuelewa kama nini. Ebu niweke wazi, ni nini ambacho kinatakiwa? Ni shilingi ngapi inatakiwa? Mimi nikwambie kitu babu, mimi nina nyumba. Huyu mwanaume alinipa nyumba. Naweza nikaenda kuiuza ile nyumba. Iko sehemu nzuri, unajua hapa Zanzibar. Nyumba ni kubwa, ni nzuri. Pia alishanipatia gari. Vyote naweza nikaviuza. Ipatikane pesa ambayo itaniletea huyu mwanaume. Najua nitapata zaidi ya hivyo tena. Akaniambia wala sio nyumba, wala sio nyumba, wala sio magari. Nilikwambia mwanzo, nisikilize kwa makini, natakiwa damu. Nikashtuka tena, nikamwambia sasa ya kitu gani hiyo damu? Mtaalamu akaniambia una mtu unamfikiria, una mtu ambaye ameyashikilia maisha yako, una mtu ambaye wewe unampenda sana, amebaki mmoja, unampenda sana, si ndio? Odeta anasema, mimi nikasema ndio. Mtaalamu akasema huyo ndiye anayetakiwa, huyo ukimtoa mambo yako yatanyoka. Unajua wewe umeharibiwa, mbele yako naona kuna giza, mwenzako alienda kukutengeneza, alienda kukupaka matope, alienda kukupaka giza nene, harufu chafu ameiweka kwako, na hakuweka kwa urahisi, ameweka pakubwa. Kuna vitu amevitumia kukuchafua, kukuharibia maisha yako. Maisha yako wewe binti hayana nuru. Kwa namna kazi ilivyo kubwa, nuru yako inatakiwa irudi. Nikamwambia mimi aliyebaki katika maisha yangu, ninayemtazama, anayenipenda, ninayempenda, anayeniombea kila siku, na mimi kila nikipata chochote namfikiria na kumkumbuka huyo mtu, huyo ni bibi yangu. Mtaalamu akacheka akasema huyo huyo ndo anatakiwa. Nikamwambia we babu ni kichaa, wewe ni kichaa kweli. Mimi nimtoe bibi yangu? Yaani bibi yangu mimi amenilea, we babu amenilea eti. He, we babu ni kichaa. Bibi yangu ndo amefanya mimi nikasaidiwa na baba mkubwa, nikaenda Dar es Salaam kusomeshwa. Bibi yangu, mimi simjui babangu wala mamangu. Bibi yangu nimekulia kwa bibi. Yaani mimi nimtoe bibi yangu? We babu kichaa, we babu ni chizi eh? Yaani mimi nimtoe bibi yangu, mimi amebaki bibi. Ukweli niliwehuka, unajua kuwehuka, mpaka nikasimama. Rafiki yangu ananiambia we Odeta, kaa chini, unamjua huyu mtu unavyoongea maneno makali. Akasema niache. Nikamwambia niache.
Mambo gani? Yaani kama ni kuua mtu mimi siko tayari. Tena bibi yangu. Huyu mtaalam alinyamaza kimya. Rafiki yangu akaniambia, tulia Odeta, tulia, umsikilize mtu anaongea. Nimsikilize nini? Mtu anasema nimtoe bibi yangu mimi, bibi yangu kule Moshi. Hey, siwezi. Yesu na Maria, siwezi wote. Siwezi kumtoa bibi yangu. Odeta anasema, yani nilisikia kueuka hapo, niliongea mpaka Kichaga. Yani niliongea. Yule mtaalamu akanyamaza kimya tu. Akanyamaza kimya. Nilizungumza sana. Nilichanganikiwa. Rafiki yangu akamuomba huyu mtaalamu, nikasikia anamuomba radhi, anamwambia nisamee, na pengine ni mtu ambaye huyu hajawahi kushiriki haya mambo, pengine limekuwa jambo zito. Mtaalamu akamwambia hata ingekuwa ni mimi wala simlaumu. Mimi nimetazama, nimeona huyo mtu anayemzungumzia ni mtu muhimu sana katika maisha yake. Hata ingekuwa ni mimi lazima ningechanganyikiwa kwa kiwango cha huyo binti alivyoropoka. Lakini hapo ndipo penye msaada wake. Tukiweza kwenda sawa, akiweza kufanya jambo hili, basi atatoka katika mateso alionayo. Unajua, mimi ndo nayeona ana giza nene, ana giza mbele yake, giza totoro, giza. Alafu ni mchafu, yani kawekewa uchafu wenye harufu. Harufu, ana nuksi, kapigwa nuksi. Alafu ni kwamba ataishi maisha magumu sana ya kukosa tu, ya kukosa tu mpaka kifo chake. Atakufa kifo chenye mateso sana. Katika hali ya kumsaidia, kitu ambacho kinaweza kumtoa katika mateso aliyokuwepo nayo ni hicho, lakini pengine kinamchanganya kwa sababu ya ukubwa wa hicho kitu. Mimi ninachotaka kusema, nendeni mkajifikirie kwa upya. Akihitaji msaada huu basi mtarudi, mimi nipo hapa, lakini mtazunguka. Niwaambie ukweli, mtaliwa pesa zenu kwa wataalamu wote mtakapopita. Mimi ndo nawaambia ukweli, na mimi ndo nimewaambia njia ya kuwasaidia ni hiyo, lakini vinginevyo mwenzenu alienda kumtengeneza huyu, kamtengeneza kisawasawa. Hakutumia gharama ndogo, alitumia gharama kubwa kumchafua huyu binti. Na siku zinavyozidi kwenda mambo yake yatazidi kuharibika. Kafikirieni kwa haraka, mrudi niwasaidie. Mkitoka hapa mkienda kwingine, mtaliwa pesa, mtaliwa pesa zenu, mtaharibu nauli, mtaharibu pesa zenu. Mimi nawaeleza ukweli. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Odeta Kimaro. Odeta anasema, mimi na rafiki yangu tukaondoka hapa kwa sababu nilikuwa nishatoka mpaka nje. Unajua, kwa huyu mtaalamu ukifika kwake kuna sehemu ya kufikia, alafu ndo kuna sehemu anapofanyia kazi zake, wanapaita kilinge, kilingeni, kilinge wanapaita hivyo. Kwa hiyo ukishafika hapa ndo mambo yanaanza kufanyika sasa. Mavitu vitu yake yale anaanza kuyafanya hapa. Kwa hiyo mimi nilichomoka mpaka kwenye hii sehemu ya kufanyia mambo yake, nikatoka nje kabisa, ila nikawa nasikia vitu anavyoongea. Rafiki yangu alipotoka nikamshika mkono nikamwambia tuondoke bwana, sitaki mimi tena, utoniona hapa. Tulipofika njiani, rafiki yangu akaniambia, unajua Odeta, ukweli ni kwamba mambo yako ni mabaya sana, yameharibika, na penye kutafuta msaada kubali kupokea chochote, maana ndicho kilichokuleta huku. Kama umekuja upande huu, kuna mambo lazima yawe ya upande huu, vinginevyo ungeenda upande mwingine, pia kuna mambo yako upande mwingine. Kila sehemu ina mambo yake. Sijui umenielewa rafiki yangu Odeta. Haya mambo ni kweli hujawahi kushiriki, lakini Sijui, lakini wewe fikiria mwenzangu, shoga yangu, haya mambo sio mazuri. Yaani kwa namna ambavyo yule mtaalamu kanieleza, rafiki yangu una matatizo, una matatizo, una matatizo besti, una matatizo shoga yangu. Odeta anasema tukaongozana na rafiki yangu, mimi kama kawaida nikafika kwangu, nikaenda kupumzika. Sasa tangu nimetoka kwa huyu mtaalamu, naendelea kujifikiria kwa upya. Kila nikimpigia huyu mwanaume simu, sio kwamba kanibloku, Yaani simu ikiita tu anakata. Yaani mambo yamezidi kuharibika, anakata simu, anakata simu. Lakini nikimtumia message anaweza akajibu, anaweza asijibu, lakini simu hapokei. Nakumbuka kuna siku huyu mwanaume si wa kuombwa hii pesa anayomuomba. Nakumbuka nilimuomba shilingi 50,000. Yaani sina chakula, sijui nakula nini. Nipo katika mateso, nimemuomba shilingi 50,000. Nikamwomba, naomba unitumie hata shilingi 50,000 nile mwenzako, nina shida. Huyo mwanaume akaniambia nitakutumia shilingi 10,000. 10,000. Yaani napozungumza hivi viwango vya pesa na mtu unayemzungumzia haviendani, havilingani. Huyu ni mtu aliyekuwa ananitumia mimi shilingi milioni 1. Unakaa kidogo inaingia nyingine na chapa milioni nyingine. Yaani sio mtu mdogo, ni mtu mkubwa mwenye pesa zake na ana pesa zaidi. Yaani sio alikuwa na pesa, ni mwenye pesa. Ina maana ana pesa. Lakini ananiambia nakutumia shilingi 10,000, alafu hataki kujua imefika haijafika. Na kweli baada ya muda message inaingia, umepokea kiasi cha shilingi 10,000. Hivi unajua mpaka naishangai simu yangu ni nini hiki? Na hii 10,000 ni kwa mbinde kweli, yani ni kwa mbinde, yani sio kwamba umeomba hapo hapo anakutumia hapo hapo. Yani ni siku tatu zimepita, natuma shilingi 10,000. Odeta anasema lakini za chini chini, yani nikisikia za chini chini nasikia yule mwanamke anakula bata sio mchezo. Yani huyu mwanaume analala huko, maisha huko yamemnyokea. Mimi, Odeta anasema, sikuchoka kumsumbua rafiki yangu. Kweli tulizidi kwenda kwa wataalamu. Tulipita jamani, tulitembea. Nilitembea kwa wataalamu. Kila napoenda wananipa hiki, wananipa hiki, wananipa hiki, wananipa hiki, lakini sioni mabadiliko yoyote, sioni chochote. Huyu mwanaume anitafuti, huyu mwanaume anitafuti mpaka nimtafute tena anaponirudia. Yaani anaponipa majibu ni kwa kifupi, ajibu asijibu siku tatu na hata asinitafute kabisa. Odeta anasema tazama, usiombe likukute hili. Maisha yakawa magumu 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 kweli. Rafiki yangu alianza kuingia majukumu ya kuanza kunipa chakula. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nashika mapesa. Odeta anasema nilivyomfanyia mwenzangu kumchukulia mwanaume wake, mwenzangu ilifika nyakati akauza gari yake. Oh, na mimi ilifika nyakati katika kipindi changu cha mataabiko niliuza gari. Gari ambayo mwanaume huyu alininunulia. Haikutosha. Katika nyumba ambayo alinikabidhi akaniambia ni nyumba yangu ameninunulia. Humu ndani kulikuwa na vitu vya thamani sana. TV. Mimi niliuza TV. TV kubwa kubwa ya gharama sana. Niliuza hii TV. Nakumbuka nikauza friji. Yes, niliuza.
Sina chakula na sio kila siku rafiki atanipa. Siku moja nikamwambia rafiki yangu kitu, nikamwambia humu ndani nimebakiwa na kitanda na vyombo tu. Nyumba yote unayoiona nimebakiwa na kitanda kimoja na vyombo tu, vyombo hivi vya kupikia. Sasa rafiki yangu alisikitika sana, akaniambia, Odeta, imefika mwisho, yani too much, yani imefika sasa, inabidi turudi tu kwa ule mtu. Rafiki yangu akacheka akasema, sasa kama kila kitu shoga yangu unauza, umeuza TV, umeuza gari, umebaki we mwenyewe kuingia kwenye biashara sasa, na we utaingia sokoni. Sasa nikamwambia shoga yangu, soko hilo nitakaloingia mimi na nilivyochoka hivi, si nitakopwa? Rafiki yangu akacheka sana akasema, tena utadhulumiwa. Yaani hapo ulipo umechoka shoga, umechoka. Yaani hata ukikopwa, anayekukopa pia atakimbia na pesa. Yaani umechoka, unaumwa au ni haya tu unayoyapitia yamekuchosha hivi? Nikaambia hata siumwi, yaani matatizo kama unavyojua ni haya tu. Akaniambia basi shoga, umechoka, tuwe twende tu, kaza roho twende. Odeta anasema sentensi kama hii napoisikia nilijisikia vibaya sana mimi. Ina maana nikafikiria sana, nikasema suluhisho ni kumuua bibi yangu. Ina maana mimi nimuue bibi alafu maisha yangu yatabadilika kweli? Yaani nimuue bibi yangu alafu eti nitampata huyu mwanaume? Kwani kati ya bibi na huyu mwanaume kipi cha thamani? Lakini napofikiria jambo kama hili, nafsi yangu, kichwa changu kuna kitu kinaniambia, yani huyu mwanaume nikimpata, nimepata kila kitu. Yani hapa nimepata kila kitu, nimetoboa, yani nimetusua. Na awamu hii nikimpata mwanaume huyu lazima ndoa. Rafiki yangu akanitafuta siku kama mbili kupita, akaniambia, vipi, umesharidhia twende? Mimi huwezi amini, nikamjibu rafiki yangu nikamwambia twende. Rafiki yangu akasema hutosumbua? Nikamwambia ndio. Akasema Odeta, uko serious kabisa? Nikamwambia ndio, njoo twende. Akasema basi vizuri, ngoja mimi nimtafute yule mtu nimwambie tunaenda, kama leo kazi inawezekana kufanyika. Odeta anasema nipo hapa, lakini mwili wangu unasisimka. Asikwambie mtu kutoa ama kumwaga damu ya mtu sio kitu kirahisi. Sasa huyu ni bibi yangu. Nimejibu ndio, lakini baada ya hapo kukata simu mwili wangu unanisisimka. Yaani nasikia nywele zinasisimka titi titi titi, yani nywele zinasisimka. Baada ya muda rafiki yangu akanipigia akaniambia, Odeta, kitu hicho jiandae na kupitia shoga yangu twende. Nikamwambia wewe, amesema ana nafasi. Akaniambia ushaanza wewe, umebipu, mimi nimepiga, twende, jiandae na kupitia. Basi mimi nina uoga, ninashtuka, yani nafsi yangu haina amani hata kidogo. Odeta anasema nikajiandaa kweli, na kuna mavazi ambayo rafiki yangu aliniambia mtaalamu kamwagiza nivae hayo mavazi siku hiyo, yani rangi yani nivae rangi fulani, sitaweza kutaja rasmi, lakini nikaambiwa nivae rangi fulani kwa ajili ya kwenda kuifanya hiyo kazi. Odeta anasema nilivaa nguo ya rangi hizo walizonielekeza, kweli tukaenda mpaka kwa ule mtaalamu. Odeta anasema yasikie haya nakwambia. Nilipofika kwa huyo mtaalamu, mtaalamu akasema watu wenye mioyo ya kishujaa kama hiyo ndo watu unaoona wanafanikiwa. Usione watu wanapita na magari makubwa, watu wamefyatua magorofa huko mjini, Hakuna kitu kizuri kizuri, kitu kikubwa kinatekwa kwa ulegelege. Lazima ufunge macho. Nikamwambia sawa. Akasema uko tayari bila shaka? Nikamwambia ndio. Mtaalamu akasema rafiki mtu utakaa hapa, mimi naondoka na huyu Odeta. Basi mtaalamu huyu kuna vitu alinipa nijifunge vitu vyao, yani nikajifunga tukafanana naye. Tukatoka kwenye hiki wanaita sijui ndo sehemu ya kuagua hapa, ndo wanaita kilingeni wanapaita. Odeta anasema panaitwa hivyo. Kwa tukatoka hapa tukawa tunashuka mabondeni huko. Mabondeni huko, lakini wakati huo tayari kuna vitu ambavyo vinamuhusu bibi tayari nimeshampatia huyu mtaalamu, ikiwepo majina, ikiwepo baadhi ya vitu vingi, pengine sio rasmi vingine kuvisema, lakini kwa pamoja mimi nikamfuata huyu mtaalamu, tukiwa tumevalia nguo fulani rangi ya kufanana naye huyu mtaalamu, tukawa tunashuka kwenye bonde fulani. Na haya ni majira ambayo kuna kagiza, yani tayari kuna kagiza usiku. Usiku, lakini tunaona hatufiki, ni mbali. Namwambia mbona tunaenda tu? Akasema twende, twende wewe, twende, kila kitu kinaisha leo, twende. Odeta anasema inatisha na shtuka shtuka. Odeta anasema haya ni nini Odeta anakutana nacho na atafanikiwa katika lipi hapa? Natamani sana kesho tukutane hapa, ni siku ya Jumanne, tuweze kusonga mbele zaidi na mengi ambayo Odeta anatamani kutueleza. Ndio, na wengi mmepata nafasi ya kumtazama Odeta na unaweza kuendelea kumtazama Odeta zaidi ambaye anatuambia mambo haya kusisimua zaidi. Mtazame pale Instagram, nimeshamweka. Ukiingia tu Instagram andika KIJUMBE BRAND. Hii KIJUMBE BRAND unayoandika pale Instagram ni KIJUMBE BRAND ambayo utaona ina Arnold Winford Mosha, kwa sababu unaona kuna wengi sasa wamejaribu kufungua KIJUMBE BRAND, wengi wamejitokeza feki feki. Sasa KIJUMBE BRAND ambayo utanitafuta mimi Instagram utaona kuna picha pale, picha yangu, na pia utaona picha ya Odeta iko hapo. Kwa hiyo utanifollow hapo na kisha utatoa maoni yako ya kuhusu yale ambayo unayasikia kumuhusu rafiki yetu ndugu.